Anzisha safari nyingine na wengine wamekwenda mbali zaidi. Njia huanzia pale uliposimama. Ni majira ya saa 12 na dakika 21 jioni ndani ya jiji la Arusha. Kwa mara ya kwanza Miracle Air inagusa ardhi ya Arusha. Ujasiri wa kuwekeza katika industry hii ya usafirishaji wa anga mnaupata wapi, Asnei? Uwekezaji mkubwa huu.
Sisi tuko katika sekta tofauti tofauti katika utalii, mojawapo ikiwemo ni Miracle Experience ambaye imeleta Miracle Air. Kupata ujasiri kuleta ndege ni kuweza kuona fursa na mazingira mazuri yaliyowekwa na serikali yetu ya Tanzania.
Umeanza na hii moja au ziko kadha wa kadha?
Kwa sasa tuko na hii moja ambayo imewasili leo na nategemea ya pili inafika ndani ya hizi siku chache za karibuni.
Tumeongeza mwanafamilia mwingine wa Arusha Airport na tayari serikali kama ulivyotangulia kusema imefanya promotion kubwa ya sekta ya utalii. Kwa hiyo niseme ameleta wakati mwafaka na ameangalia fursa na akaiona, na kiukweli ni faraja kuona Mtanzania anafanya uwekezaji wa kununua ndege ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kiukweli tunafurahi sana na tunampongeza sana tunawapongeza sana Miracle Air, hasa MD wa Miracle Air kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya.
Pongezi ni jambo moja, pengine ushirikiano ambao mtawapa Miracle Air kama wazawa, kama Arusha Airport ukoje? Kwa sababu wakati mwingine kuna mambo ya hapa na pale, mkiona hawa wazawa mnawasiginia kidogo.
Hapana, hapana. Mpaka unaona ndege imefika hapa, maanake kuna vitu vingi tayari ameshavifanya. Ndio maana mpaka ndege inafika hapa. Na sisi tumhakikishie tu kwamba Miracle Air ni mdau wetu wa Arusha Airport na sio wa leo, ni wa muda mrefu. Ameongeza tu sehemu ya uwekezaji kwenye kiwanja cha ndege cha Arusha.
Na performance ya kuondoka na kutua kwenye airstrips ambaye ni ndogo, airstrip ambaye ni rough na kama za Serengeti zingine, na inaondoka na abiria 13 bila shida kabisa.
Na pengine umetoka nayo wapi mpaka unatua hapa katika kiwanja cha ndege Arusha kwa mara ya kwanza?
Safari leo ilitoka Nairobi, pale tulipewa clearance na TCAA. Baadaye pale tumetua Kilimanjaro ku clear customs na immigration na kuja huko Arusha. Dakika 35 kutoka Nairobi na dakika 15 kutoka Kilimanjaro. Kwa hiyo unaona ndege inakimbia pia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.